Naam, ni siku nyingine njema kabisa Mwenyezi Mungu ametujalia, na nipo ange na tayari kuzungumzia somo langu la leo. Hivi leo nazungumzia kuhusu tashbihi ambayo ni fani ya lugha. Tashbihi pia huitwa tashbiha, na tamathali hii ya lugha ni tamathali ambayo hufananisha au kulinganisha mnyama, mtu au kitu na kitu kingine chenye maumbile, rangi, tabia, sura au hali tofauti na ambayo ni dhahiri. Tashbihi imesema pia huitwa tashbihi, tashbiha au mshabaha. Tashbihi huitwa tashbiha au mshabaha. Na kuna maneno ambayo hutumiwa kuonyesha mfananisho katika tashbihi ni kama neno la kwanza kama, neno la pili mithili ya, neno la tatu sawasawa na, neno la nne mfano wa, neno la tatu kiasi cha, neno la nne ki, neno la tano ni ja. Maneno haya ambayo nimeyataja hutumika kuonyesha tashbihi katika sehemu yoyote ama kazi yote ya uandishi, na nitaweza kuchambua ama kutaja baadhi ya tashbihi ambazo mara nyingi zinapoletwa katika mtihani huwapa wanafunzi wakati mgumu. Kwa mfano mtu anapokuwa mzima tunasema mzima kama kigogo, mzima kama kigogo. Halafu mfano mwingine ni nguruma kama radi au simba, nguruma kama radi au simba. Mfano wa tatu ni mweusi kama makaa, masizi, mpingo au kizimwili. Mfano wa nne, mjinga kama kondoo au mjinga kama samaki. Mfano unaofuata ni penda kama roho. Ndio maana nasema watu wa chumba wanapokuwa wanazungumzia uchumba wao, mapenzi yao, husema kwamba nakupenda kama roho yangu. Kisha watu wanapendana kama chanda na pete, roho ngumu kama paka. Kisha mfano mwingine ni safi au maridadi kama mbenga, ghafla kama ajali, tisha kama shetani, lazima kama ibada, hakika kama mauti, iga kama kasuku, kelele kama chiriku, embamba kama sindano, chanja kama kuni, zito kama nanga au habta, epesi kama uyoga au ubua. Kuna nimezungumzia maneno mengi kama chiriku au kamusi, maneno mengi kama redio pia. Tumezungumzia kuhusu msiri kama kaburi. Alafu pia kuna hakika kama mauti. Kabla sijasahau hii ni konda kama ng'onda, konda kama ng'onda, mrefu kama twiga, mrefu kama unju, mrefu kama mlingoti na mifano mingine zaidi. Nadhani mifano hiyo ya tanakali, mfano hiyo ya tashbihi itaweza kumwezesha mwanafunzi kuweza kuwa na wepesi wa kujibu swali linalotokana na tashbihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.